Daiwa na hayati alisema anataka siku moja kuiona Simba inaleta kikombe cha Afrika hapa nyumbani. Bado hatujatimiza hilo, kwa hiyo bado tuna deni na ni lazima iwe kizazi chetu, iwe kizazi kinachokuja, iwe kizazi baada ya kizazi kinachokuja, ni lazima Simba tutimize hilo. Tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana, wachezaji, viongozi pamoja na mwekezaji kuhakikisha kwamba deni hilo tunalitimiza. Tunapambana kuhakikisha kwamba azma ambayo hayati aliiweka dhidi yetu tunaitimiza, na malengo yetu ni siku moja kuleta kikombe cha Afrika hapa Tanzania, iwe kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa Afrika. Na kwa mwenendo ambao tunaenda nao, tunaamini kabisa siku moja isiyokuwa na jina lengo litatimia. Na uzuri ni kwamba wachezaji wengi ambao tuko nao hivi sasa, wengi wao walisikia hiyo tamko la Mheshimiwa Rais wakati huo. Kwa hiyo wote bado wanafahamu hilo deni, lakini ni moja kati ya moto wa klabu. Hata mgeni akija tunamwambia tuna hilo deni. Na kama nakumbuka mara mwisho wakati rais wa heshima Mohamed Dewji ameenda kutembelea kambi, alisema kabisa, lengo langu ni kuiona Simba inachukua kikombe cha Afrika siku moja, ndipo nafsi yangu itatulia na itakaa pembeni. Kwa hiyo hata wachezaji wake pia wanafahamu kwamba hii klabu ambayo tunaitumikia ina lengo la kuchukua ubingwa wa Afrika siku moja. Kikosi kinaendelea vizuri na kempu inaendelea vizuri, na tunataraji kuondoka usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa maana ya alfajiri ya Ijumaa tunaondoka hapa Dar es Salaam kupitia Ethiopia na tunafika Benin majira ya saa 5 asubuhi hivi kwa siku ya Ijumaa. Tunaondoka na idadi ya wachezaji 24 pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo wana Simba watambue hivyo kwamba timu yao inaondoka usiku huu kuelekea Benin.